Anaitwa Pacome, fundi mmoja anajua mpira. Ukisikia Pacome alijua boli Pacome.
Anayejua boli ni Pacome.
Pacome peke yake. Maana jana watu wamecheza na Polisi Tanzania mavidebe.
Ah, sasa hatari sana.
Wanatafutana Morogoro huko.
Hivi Polisi Tanzania na wametokaje jana?
Si 2-1.
2-1. Kipigo cha mbwa mwizi.
Chapaka mwizi.
Kipigo ambacho ugeuki.
Unakimbizwa kote ulipo hicho.
Unakimbizwa.
Ushakumwona panya na paka hapo kimbizana kwenye gomvi wao?
Ni hatari.
Ah, uingilii.
Auingilii babu.
Haya ndo cha jana.
Du, aisee.
Papa tu mtu kapata goli moja paka kadi nyekundu kapewa mtu na mtu kapata goli la kwanza.
Da, aisee hatari sana.
Lakini Simba anaomba mpira uishe.
Hatari. Simba naomba mpira uishe.
Anaomba mpira uishe.
Bana, kuna mashabiki mwingine, njoo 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 njoo.
Mshabiki wa Simba, huyu mshabiki wa Simba. Na huyu ndio mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba. Bana, tuko na mashabiki hapa. Simama kwa huko, simama.
Geuka, kaa geuka.
Kwanza usione nimevaa kwanza usione nimevaa rangi hii, rangi ya kazi, kazini.
Angalia kamera, angalia kamera.
Rangi ya kazi.
Kazini.
Lakini ukitoka
Ya kufanyia kazi. Nikitoka hapa ni wekundu wa Msimbazi.
wekundu wa Msimbazi. Na wanasema huyu bana akasema wekundu wa Msimbazi sasa hivi mna pointi moja, sijui sasa hii jambo hatujalielewa. Mna
Hiyo pointi moja akaiweka yeye. Yeye ndo aliingia uwanjani kucheza akatoa pointi moja.
Na unadhani Mayele anafanya vizuri kwenye timu ya Msimbazi pale? Performance yake unaionaje?
Wewe Mayele umemwona wapi? Mayele umemwona Msimbazi lini?
Ndio nasema hivi performance.
Wewe utamuongelea mchezaji ambaye hata hachezi bado hajaanza kucheza, unaanzaje kwa mfano?
Na Pacome unamuonaje kwenye performance ya pale Azam?
Kome mimi sijui kwanza ni mdudu gani.
Bana tumeisha.
Wewe Pacome mjue.
Bana kwenye pasi wa kichwa. Hii ndo pasi wa kichwa bana. Tumeweza kumpasua kichwa.
Pacome kakufunga.
Tumeweza kumpasua kichwa Bidali akaweza kusepa. Bana turudi, tunaona Bakari Nondo Mwamnyeto anafanya vizuri sana pale Mtibwa Sugar. Na wewe unazungumziaje hili?
Pacome nani?
Bakari Nondo Mwamnyeto anafanya vizuri sana kwenye timu ya Mtibwa Sugar pale. Na wewe unazungumziaje hili kama shabiki?
Bakari Nondo acheza Mtibwa Sugar Yanga. Mbona hapo anashinda kuniambia?
Kwa nini timu?
Bakari Nondo anacheza Yanga, acheze Mtibwa Sugar.
I say hatari sana. Bana tunaendelea na bana, na wanasema Mayele bana wana majini, sijui ana majini, inakuwaje hiyo mnaambiwa?
Yule kiwango kimeshuka na muona Pacome ana perform. Yaani ukiondoka Yanga, ukitukana Yanga, sasa kama mtukana mama yako mzazi.
Manake lazima
Watu ambao walio kule hawezi kuwatukana. Mayele kaja Tanzania, Kongo hajulikani, timu ya taifa haitwi.
haitwi hata time kapoteana.
Hajulikani na mtu yoyote. Miaka miwili ambayo yuko Yanga, Mayele hajulikana, kaanza kutukana waliomlea.
Ndo tatizo.
Sasa namwambiaje Mayele kote alipo, hata kama akienda Azam kipigo kile kile.
Kipigo kile kile.
Sasa hivi atama Pacome Zuzu.
Na Yanga wamemsajili lini nani Mayele? Manake ametuambia hapa Yanga amemsajili Mayele.
Sisi hatuwezi kumsajili Mayele mfuga rasta. Sio nataka kupaka bleach, unataka shamba hivi Pacome Day siku ya bleach. Kuna malasi mule, ushaona kuna mfuga rasi mule.
Pacome Day.
Yaani uchukue matapishi ushatapika fundisho mdomoni.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yaani matapishi utatapika fundisho mdomoni.
Haiwezekani kabisa. Yaani yule
Yaani Mayele Yanga bila Mayele haiendi.
inaenda.
Yaani na
Na kitu kingine tulichokuwa tunafikiria hapa, Pacome bana, Pacome wanasema taarifa zilizotoka wanasema wameweza kumsajili Simba. Na hizi taarifa wewe umeipokeaje hii taarifa? Pacome kusajiliwa Simba.
Hao Simba wenyewe kugusa moto kuja Yanga wawezi. Yaani kufika pale kugusa tu lile jengo la Yanga lile.
Hawezi.
Hawasubutu.
Hatari.
Mara watapigwa na wananchi na Simba ya Yanga yenyewe. Kwa sababu sisi ndio Yanga yetu. Pacome mchezaji wetu sisi.
Okay. Na wamesema Yanga wameshiriki ujenzi wa muhimili wa dunia. Wewe unalizungumziaje ile Yanga kushiriki?
Yanga anajenga uwanja Jangwani, hawezi kujenga nini? Wewe wafanya nichanganye taondoka.
Hapana, hapana, sikuchanganye tena. Nimesema hivi Yanga wanashiriki ujenzi wa muhimili wa dunia. Hivi unalizungumziaje hilo?
Uwanja muhimu wa dunia.
Muhimili wa dunia.
Mbona swali lako nashindwa kujibu?
Bana, hatari sana, ni pasi wa kichwa, uzinguzi fulani hivi ambao unaendelea. Niko na mwanangu huyo hapa. Tumezidi kupiga mastori na tumeenjoy, of course tumeenjoy. Na niambie una enjoy kutoka wapi? Comment hapo chini, tunaihitaji kwa sababu nyinyi ndio mnaofanya sisi tuendelee hapa kama Nexus TV. Bana, nakushukuru sana mzee wangu. Tulikuwa nakuzingua zingua au vipi?
Jali.
Au vipi?
Fresh kama kawaida.
Tuko pamoja. Hemu mwambie neno lolote. No, Bakari Nondo Mwamnyeto, neno lolote hapo sasa hivi anakuangalia.
Kaka, nakuombea ukaze bwana, punguza mawazo kwa sababu sisi ndio Yanga yetu. Ukiharibu watu sisi watukwaza. Benchi sio nzuri.
Anawakwaza nyinyi.
Pale akicheza Jobu na Baka, shughuli yako naiona mwenyewe. Kwa sababu sasa hivi ligi ishakuwa mzunguko wa pili. Kila timu itaki kushuka daraja. Kwa hiyo tunakuomba bwana, tukabidhi kapteni, fanya kazi unaopewa. Gamondi akupa kazi, fanya kazi.
Okay.
Masuala anapewa kazi, mapenzi sio kweli. Ile Yanga ya watu.
Sio kweli.
Yanga ya watu ile.
Ndio watu ndio sisi.
Na nyinyi ndio wenye Yanga.
Ndio sisi ndio Yanga yetu. Kwa hiyo ukipewa kaa benchi kaa benchi. Ukipewa kitambaa cha unauza fanya kazi yako.
Fanya kazi.
Ndio tunachokwambia kabisa. Sisi tukupendi kwa sababu Tanzania mwenzetu. Sio wewe ukae benchi acheze mshamba mwingine, sio leo inatuuma.
Haiwezekani.
Kwamba unazingua sisi tunakuweka benchi kweli.
Sawa sawa. E bana, huyo ni mshabiki wa Young Africans ambaye amezungumza mambo mengi sana na amewapongeza Simba kuweza kufanya kitu ambacho
Sijawapongeza, wameharibu, wamefungwa. Na mwezi wa 4 tunawasubiri tena. Na Azam anawasubiri tena.
Na watafinywa vile vile.
Mwamba Mbeki asiko wamtaki, kasharudisha mikoba kila kitu. Azam anakuambia kwamba dirisha lipo wazi, kama Zuchu akwambia vijimbo halina mgombea, jimbo liko wazi mpaka sasa hivi anakamilisha maombi. Anakwambia mimi kila siku bwana Dube anasema kila siku mimi sichezi duniani huko. Nacheza hapa jina langu alisikike. Sasa hivi bwana mimi nataka niende kwa wenzangu kwa wanaojua.
Kwa hiyo mnamwambiaje aende au ni aje?
Aje tu, sasa namkaribisha Basi ndio.
E bana, wanamkaribisha bana, wanamkaribisha na tunamwambia karibu sana. E bana, jina langu naitwa Lupyana Classic, hii ni Pasua Kichwa. Lakini sasa hivi nataka nihamie pande fulani hivi. Kuna mtu fulani hivi kanikimbia kimbia, nataka nimfuate pale pale. Au sio bana? Hii ni Pasua Kichwa, hakikisha una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Oi, tunahama location. Rangi hii, alafu unakuja unabadilisha ili iweje? Wewe nyumbani kwenu kabisa wapi?
Morogoro.
Morogoro. Sehemu gani pale?
Mahenge.
Mahenge. Hongera sana. Kuna watu sasa hivi wanaweza kuwa wanakuangalia wa Morogoro na nini. Hivi wewe ni kabila gani?
Mpogolo.
Mpogolo. Da, Mpogolo. Mimi nakumbuka nishawahi kuwa na wifi yako Mpogolo, Mpogolo. Kwa kama wifi ile. Wewe una mchumba?
Ndio.
Mchumba anaishi wapi?
Tunaishi wote hapa hapa Zakemu.
Hapa hapa Zakemu. Hongera sana. Kwa nini umeamua kuishi naye? Umeolewa kabisa au inakuwaje?
Hamna, tupo tu tunajiangalia.
Ile mnaangaliziana angaliziana. Maanake lazima muangaliziane. Mwisho wa siku kama mwenzako ana tabia mbovu unaachana naye. Unaweza kuniruhusu kwamba kama ana tabia mbovu nini mimi nipate nafasi hapo?
Hapana bwana wewe.
Haiwezekani. Ameweza kufly kweli kweli. Dada, Morogoro mnalima hasa mpunga sio? Mnalima lima hasa mpunga. Hivi unadhani ni kwa nini wanaweza kunyunyizia WaterGuard wakati wa kupalilia pale mpunga? Kwa nini wataalamu wa afya wanashauri muweze kunyunyizia mbolea ya aina ya WaterGuard kwenye mpunga? Au yani unasaidia nini kwa WaterGuard kwenye mpunga?
Kwa haraka haraka ninavyofikiria.
Yani wewe sema tu labda au inasaidia nini kwenye mpunga pale?
Yaani kiukweli hata sielewi.
Ila inaweza kawa kustawisha sijui.
Yaani labda kustawisha au labda maji sijui yamepungua naongeza tu maji, mimi sijui.
Kumbe WaterGuard ni maji.
Kwani ni nini?
Ndio maana nikakuuliza kwamba inasaidia kitu gani. Sawa. Dada amesema inasaidia kustawisha na ni kweli kabisa. Ukijaribu kuangalia kweli kabisa. Na kwenye matikiti, kilimo cha matikiti WaterGuard inasaidia nini?
Mimi matikiti hapa ndo sijui hata moja.
Hujui.
Ndio.
Naona unauza uza vinywaji nini, kuna juisi, bia ipo?
Hamna.
Hamna bia.
Ndio.
Muzi bia.
Ndio.
Na hivi unadhani continue. Unajua sasa hivi kuna pombe zimekuja nyingi sana. Kuna Valu, sijui energy, sijui nini. Hivi continue inaweza ikawa inachanganywa kwenye kinywaji gani?
Hiyo continue yenyewe sijui.
Eh?
Sijui.
Continue yenyewe hujui? Si nani?
Nini?
Nini ili nini?
Ni nini hiyo?
Au dada atakuwa anajua. Eti dada, continue inachanganywa kwenye kinywaji gani? Continue. Hem, njoo tujibu kwanza. Unaona dada amesema labda kwenye bia. Wewe hapana, sidhani kama inaweza kuwa kwenye bia. Wewe unadhani kwenye nini?
Yaani mimi hata sijui hiyo.
Continue.
Ndio. Yaani hilo jina kwanza geni kiukweli kaka.
Continue.
Ndio.
Au itakuwa jina la mtu.
Mimi sijui.
Eh?
Mimi umeniuliza swali ambalo hata silijui kakangu.
Hatari sana. E bana, kuna dada upande wa pili anacheka kweli kweli, nitamani nimnase yeye ili aweze kutueleza hapa continue ni kitu gani. Lakini anacheka tu. Dada akasema WaterGuard inasaidia kwenye kilimo cha mpunga kwa ajili ya kustawisha. Na
Mimi nimwambie sijui.
Dada sio umesema inastawisha mpunga.
Wewe ndio umeelezea, mimi nikamwambia labda inastawisha. Kwa sababu Kwani WaterGuard mimi sijui.
Kwa hiyo hujui hata WaterGuard ni nini? Hujui? Au inaweza kawa chakula iko?
Sijai kukisikia kama chakula kwa kweli.
Na Tanzania bana, sasa hivi unajua Tanzania sisi ndo nchi yenye amani kuliko nchi zozote zile za Afrika. Yaani Tanzania bana, tunajivunia kuwa Tanzania. Kwa mfano kama wewe mtu akisema akutoe hapa akupeleke Kongo, utakubali?
Sikubali, naipenda Tanzania yangu.
Unaipenda Tanzania yako. Na Tanzania bana, tunapita tukakapita pita pita tu usiwaze. Bana, Tanzania tunashiriki vitu vingi, masuala ya kidunia na nini. Unadhani Tanzania unalizungumziaje swala la Tanzania kushiriki katika kujenga muhimili wa dunia? Iko vizuri au liko vizuri au la ya jena? Unatokea Morogoro. Hivi nyanda za juu kusini au kaskazini?
Kusini.
Kusini. Kusini, kaskazini?
Ni kusini.
Kusini kweli?
Mimi sijui bana.
Bana, hii ndo pasua kichwa na kuvuruga na kuvuruga afu na kujaza kwenye mfumo, au sio? Unaona bidada anacheka kwa sababu ishajaa kwenye mfumo. Bana, Waterguard ni dawa fulani ambayo inatumika kwenye maji kwa ajili ya kutibia maji na vitu vingine vingine. Kama nitakuwa nimekosea basi drop comment yako hapo chini niambie, oi umezingua hapo, jibu liko hivi na mimi nitakuwa nimezingua ama ni aje. Bana, dada akasema maono yake kulingana na ufahamu wake, lakini na kama na wewe una maoni yako tuambie kuhusiana na kile ambacho unakijua. Lakini nikiwa kama mchokozi mtwaji, mtu ambaye anapasua Bana, ngoja nimzawadie dada mimi sijala. Dada kaomba. Ushakula. Dada, maana jua linawaka kweli kweli. Mamangu amepumzika lakini joto ni kali. Mama, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, habari ya kazi?
Salama kwema?
Tunaona joto linasumbua kweli kweli.
Sana.
Aisee, pole sana. Na umekuja tu kwa muda au upo kazini?
Nipo.
Upo maeneo kazini. Kazi za kufanya tokeni huko. Uzeni mchicha, uzeni mboga mboga, uzeni kila kitu ili kusudi kusaidia familia zenu ziweze kuishi vizuri, au sio bana? Tuko na moja kati ya mama, akina mama ambao wanajishughulisha na kujituma katika kufanya kazi za kuinua kipato cha uchumi wao. Sasa wewe inakuwaje kama mama unakaa nyumbani, watoto wanakuangalia, familia inakuangalia? Yes, kama nilivyokuambia tu naendelea tena. Hii ni Nexus TV na hapa ndo sehemu pekee ambayo tunaweza kupata burudani, na sisi hatuchagui lika, popote pale tunaingia, lakini tunahakikisha tu kwamba tunamhoji maswali mtu kulingana na umri wake, si ndio? Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa hivi ndaenda kupiga story na mama. Joto kali kweli kweli. Hivi kwa nini Dar es Salaam kuna joto hivi? Au ili jua wamelisogeza sogeza kidogo?
Msongamano nahisi.
Msongamano wa watu.
Watu ni wengi.
Hivi watu wakiwa wengi sehemu kunakuwa kuna joto.
Watu ni wengi alafu miti nahisi hamna.
Watu wanakata mno miti. Kwa pale inabidi tutunze mazingira. Baki nyumba chache, alafu hizo nyumba tulizovunja tupande miti mle tupovunja kwa ajili ya kupunguza joto. Hii na itakuwa sawa hii?
Haitakuwa sawa.
Haitakuwa sawa. Kwa hiyo tuache tu jua joto.
Kuna sehemu muhimu kama hivi pembezoni mwa barabara tunaweza tukaweka miti au katikati.
Okay, sehemu ambazo zinatakiwa kupandwa miti tuweke, tupande miti. Da, sawa sawa sawa. Na unajua Tanzania ndo nchi pekee ambayo tunaongoza kuwa na uhuru na amani wa kufanya chochote kile bila kuvunja sheria au taratibu zilizowekwa na serikali, si ndio eh? Na watu wengi sana kutoka nchi tofauti tofauti wanatamani kuja Tanzania, na Tanzania tumekuwa tunajivunia kwa sababu tunashiriki masuala mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa, si ndio eh? Na je, unazungumziaje swala la Tanzania kushiriki ujenzi wa muhimili wa dunia? Liko sawa au kidogo haliko sawa?
Rudia kwanza swali.
Yani Tanzania tunaongoza kwa amani na tunajishirikisha, tunajitolea, hata wageni wakimbizi wakija Tanzania tunawapokea. Kwa ujumla Tanzania ni nchi ya amani. Je, unazungumziaje Tanzania kushiriki ujenzi wa muhimili wa dunia?
Ni sawa.
Wanafanya vizuri. Na muhimili wa dunia umejengewa wapi?
Maswali mengine siwezi kujibu. Maswali mengine siwezi kujibu.
Maanake umesema, nimekuuliza hapa Tanzania wanashiriki muhimili wa dunia, ujenzi wa muhimili wa dunia, ukasema hilo swala liko sawa, na ndio maana nikakuuliza je, wanaujengea wapi?
Sifahamu. Na sijui.
Ufahamu waliopaujengea. Na hivi kwa makadirio muhimili wa dunia watakuwa wametumia tofali za aina gani?
Pia swali gumu hilo kwangu.
Swali gumu.
Aisee, swali gumu. Mama anasema bwana swali gumu hilo hawezi kujibu. Na sasa hivi unajua zimekuja pombe za aina nyingi na vijana wengi sana wanalewa, wanaharibika na wanatumia mapombe mengi ya kigeni hayaeleweki, mapombe ya kienyeji wanatengeneza tengeneza. Na hivi unadhani continue ni watakuwa wanachanganya kwenye kinywaji cha aina gani? Kinywaji gani?
Yaani continue ni nini? Ni pombe nayo?
Eh?
Continue nayo ni pombe?
Kiutaalamu yani pombe kali hizo na ndio maana nasema hivi kwamba continue labda watakuwa wanachanganya kwenye aina gani ya pombe ambayo kinywaji kikali.
Yaani hizo pombe wanazo hizo pombe kali.
Wewe unadhani kitakuwa kinywaji gani kinachanganywa na continue mpaka inakuwa kali?
Smart, sijui smart Kivanti.
Smart. Kwa hiyo continue wanaweza kuwa wanachanganya na smart, konyagi.
Jamani mimi continue sana naijua.
Dada anacheka kwa sababu
Sijui maana continue. Continue ni nini?
continue unajua maana yake?
Eh.
Basi wewe ni timu shabiki wa timu gani? Hauna timu.
Sina shabiki.
Lakini wanasema sasa hivi inabidi Tanzania twende kisasa zaidi. Kuna vitu tutumie uwanjani kama kuweza kusaidia waamuzi, twende kisaikolojia zaidi. Na unadhani hizo ARV unadhani zinaweza zikasaidia wakizileta kwenye matumizi ya uwanjani kusaidia waamuzi? Zitakuwa hazina msaada.
ARV?
ARV.
Hapana. Kwa kweli.
Inabidi uumize kichwa kidogo. Na kwenye zawadi ya leo ukijibu swali moja na kuzawadia chungwa hili hapa. Kwa hiyo uko tayari kabisa kushindwa kupata chungwa kweli?
Wewe machungwa mimi kila siku nakula, mengine hapo huko ndani.
Sasa la zawadi, unajua kitu cha kununua mwenyewe na cha zawadi ni tofauti unajua.
Hapo siwezi kupasua kichwa kwa sababu ya chungwa. Hawa.
Huwezi kupasua kichwa. Haya, labda nikuulize swali dogo sana ambalo najua ili hapa utaweza tu kujibu, utaweza tu kujibu. Hivi wanasema wanasema kwamba sijui nikuulize swali gani, sijui nikuulize swali. Hem, niulize wewe swali kama lolote unajua unaweza kanichanganya. Kama una swali lolote niulize. Hauna?
Sina swali.
Mpaka uwaze. Na unadhani kwa hivi umesha nyumbani kwako si unatumia gesi?
Natumia.
Ehe, na mtungi wako wa gesi huwa unakaa muda gani unaenda kuweka oksijeni nyingine? Waga unakaa kama muda gani?
Ile ni gesi bwana, sio oksijeni.
Eh?
Ile si gesi.
Kwani oksijeni?
Oksijeni.
Oksijeni si hewa? Alafu ile gesi mle ndani sinatumia hewa?
Ndio, lakini ile sio nani? Sio oksijeni.
Kwani oksijeni ni hewa gani?
Oksijeni si hewa, hewa nzuri yani. Hewa safi, hewa safi.
Hewa nzuri. Hewa safi. Alafu nani mtungi wa gesi, manake hewa chafu ni carbon. Ni carbon. Sasa ina maana mtungi wa gesi unatumia carbon dioxide.
Gesi, mafuta, si mafuta ya gesi.
Bana mama bana, leo nimeweza kumna.
Gesi nini? Mafuta nini?
Mama nimeweza kumnasa. Mama nimeweza kumnasa kweli kweli. Nimeweza kumnasa. Hivi Zanzibar inaunganishwa na Tanzania, yani Zanzibar kuja Dar es Salaam inaunganishwa na reli ya ndani au ya nje?
Hamna reli pale.
Hamna reli. Yani elewa swali ni hivi kwamba Zanzibar kuja Dar es Salaam ukiwa unatoka Zanzibar kwa kutumia treni unapita njia ya nje, unazunguka au unakatisha?
Hauwezi kwenda kwa treni Zanzibar.
Hawezi kwenda kwa treni. Kati ya maswali yote dada akaweza kuninasa hapo. Lakini tunakushukuru sana na we ambaye umeweza kupasua kichwa hapo. Najua kuna wengine bado hawajaelewa elewa. Wewe mwenyewe hujaelewa elewa.
Yaani mmenivamia tu hapa.
Hatari sana. Na sisi tunapenda, sisi tunapima stress za watu. Mama inaonekana hauna stress kidogo. Hauna stress.
Nazo kama zote.
Sasa stress gani mama kweli kabisa? Wewe ni stress gani jamani?
Stress nyingi.
Kama ipi?
Wenzetu washahamishwa, sisi tumeachwa tu hapa.
Ndio maana nimeona soko halina watu wengi.
Umeona eh?
Wengi wamehamia wapi? Soko jipya?
Wameshapelekwa huko soko jipya, tukaambiwa sisi wa vibanda tusubirie mpaka sasa hivi. Majina yatatoka, tumeenda kuangalia jana majina yetu hayapo.
Wito wako ni upi? Wito wako ni upi kwa wahusika ambao wanahusika?
Tuangalie tu.
Waone huruma. Kwa sababu wateja wetu wengi wamehama wameenda kule.
Watujali eh.
Okay.
Hiyo ndo la msingi.
Bana, wahusika wa soko la Mbagala Zakhem bana, wa vibanda wameachwa.
Wameachwa.
Bana, wahusika wa soko la hapa Mbagala Zakhem bana, muweze kusikiliza vilio vya kina mama hapa kama kuna.